Harmonize akiwa Msumbiji amekutana na marais wa nchi mbili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia Mheshimiwa Rais wa nchi ya Msumbiji Filipe Nyusi. Sasa ameweka video hii kwenye peji yake ya Instagram hapa kama unavyomuona akiwa mbele ya marais hawa na viongozi wengine. And then ameandika Tanzania and Mozambiki. Haya ni mataifa makubwa mawili yenye historia kubwa kwa pamoja. Mataifa haya yamekuwa yakishirikiana katika nyakati zote. Furaha iliyoje kuona upendo na mshikamano huu unaenda kudumishwa na kuboreshwa zaidi. Hongera sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za usiku na mchana kuhakikisha unafungua na kuboresha mahusiano na mianya itakayoleta tija katika nchi yetu inafunguka. Ama kwa hakika kazi inaendelea. Special thanks to President of Mozambique, my brother Filipe Nyusi. Thanks for invitation. God bless you. Together we made another history last night. Nina imani umeipenda na kuifurahia zawadi niliyokuletea kwa maelekezo ya rais wangu Samia Suluhu Hassan. Karibu sana Tanzania. Natarajia kukuona umeivaa siku za karibuni, especially utakapokuja Tanzania. Please visit Tanzania. Maputo, me, daddy and my mama. We do stadium tomorrow. Tarehe 29 ya mwezi wa 9, don't miss it. UK tarehe 24 ya mwezi wa 9 this Saturday. So Harmonize amepata fursa hii baada ya kupewa mwaliko na rais wa Msumbiji Filipe Nyusi. Na unafahamu tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan naye yupo huko Msumbiji kwa ajili ya ziara ya kikazi. So imekuwa ni wakati mzuri sana kwa Harmonize baada tu ya kupewa mwaliko na rais wa Msumbiji kukutana pia na rais wa nyumbani Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kama unavyoona kwenye hiyo video amemletea zawadi rais wa Msumbiji ya t-shirt ambayo ni ya Taifa Stars, imeandikwa Tanzania hapo, na anamsisitiza ama kumhamasisha pia aitembelee Tanzania kwa sababu hizi nchi mbili zimekuwa na ushirikiano na kufanya mambo mengi sana kwa pamoja. So ndio hivyo Harmonize amepata fursa hii, unaona kabisa hapo akiwa na onyesha nidhamu ya hali ya juu mbele ya viongozi hawa wakubwa wawili wa mataifa makubwa mawili, Tanzania na Msumbiji. So Harmonize bado yuko huko nchini Msumbiji, na Ijumaa hii atakuwa akitumbuiza, lakini baada ya hapo ataelekea huko nchini Uingereza ambako Jumamosi pia atakuwa na show. Subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Please welcome Tanzania, visit Tanzania.
Quando estivemos em Nairobi, ele perguntou-me o que gostaria que trouxesse. Eu disse: pode trazer a surpresa para os moçambicanos, a cantora jovem Harmonize. E eu depois disse: sim, vai, mas depois ele terá que voltar para ir cantar para as suas origens, aqueles jovens que estavam deslocados, agora estão a regressar para Mueda, para Mocimboa, para Palma, porque estimam-lhe muito e eles apreciam muito o seu gesto. Muito obrigado por ter aceito e obrigado também à prenda, da visita. E sinta-se em casa e conheça Maputo. Obrigado.
Obrigado, obrigado.